Viongozi wa chama cha UDA wameanzisha kampeni ya kuwaelimisha Wakenya zaidi kuhusu mswada wa fedha unaokumbwa na upinzani, hususan swala la ada ya asilimia 3 kufadhili nyumba za bei nafuu. Wakizungumza katika eneo la Kajiado, viongozi hao wamesema mswada wa fedha umeenezwa kisiasa ilhali mpango wa serikali ya Rais William Ruto ni kuimarisha uchumi wa taifa.
So tupatie rais nafasi. Budget yake ndio hii. Mimi nakumbuka ile wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anapeana sword kwa Mheshimiwa William Ruto, bei ya unga ilikuwa 230. Mheshimiwa Ruto vile alishika microphone akasema anaenda kuregesha bei ya fertilizer by half from 7500 to 3000. Jameni, ameanza kufanya kazi. Mimi nawaomba tafadhali muende muambie watu kwa vijiji kule kwamba wapatie rais nafasi. Rais wetu ataendelea kufanya kazi bila kushurutishwa, kwa sababu Wakenya hawa ndio walipigia rais. So we are not going to get into those ultimatum games with Raila Odinga. Sisi kama UDA tunaenda kupitisha hiyo budget. Kama Raila unataka budget ianguke, mobilize your numbers in parliament.
Hii finance bill ya 3% housing levy ni mipango mazuri kwa watu wa Kenya. 35% ambayo ilikuwa ni 30% sasa imeongezwa another 5 kwa wale watu ambaye wanalipwa mishahara ya juu, ndio wanalipa hiyo pesa. Alafu watu wanapiga kelele. Wale wanapiga kelele ni wale watu wa Raila Odinga, ile group ambayo tuliyashinda. Wacha niwaambie kwa ukweli, hii mambo ilipita kitambo, imebaki signature tu ya rais, hajatuambia siku.